Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri katika mchezo wetu wa kesho. Tunaamini mchezo wetu wa kesho utakuwa ni mchezo mzuri na mchezo mgumu. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tumejipanga vizuri katika mashindano haya, haswa katika mchezo wetu wa kesho ambayo lazima tupate matokeo mazuri ili iweze kutusaidia huko tunapokwenda.
Swali?
Wewe ni mmoja wa wachezaji wenye experience kubwa na michuano hii kuanzia timu iliyo timu zako zilizopita mpaka hapa ulipo sasa hivi. Nini ambacho unazungumza na wachezaji wenzako kuelekea michuano hii, kwa maana Singida ndio msimu wao wa kwanza wanakwenda kushiriki michuano hii?
Sisi wote ni wachezaji wakubwa, sio mimi tu mwenye experience. Japokuwa umesema mimi na experience, lakini mimi siamini kama ni mimi peke yangu tu. Wapo wachezaji wengine ambao ni wenzangu ambao wana experience zaidi. Kwa hiyo kila kitu tunachokifanya mazoezini basi kinabeba ujumla wa wachezaji sisi kama wachezaji wote.
Kwanza na JKU kwako ilikuwa pressure kiasi gani kwamba unamtake kwa sababu
No, siwezi kusema kwamba inanipa pressure kubwa kwa sababu mechi ni mechi tu. Tumetoka kucheza mechi kubwa Azam na Simba, zote ni timu kubwa. Kwa hiyo JKU pia ni timu kubwa, ni timu nzuri. Kwa hiyo pia tunaingia kwa tahadhari, tunaingia kwa kuwaheshimu ili tuweze kupata matokeo pia.
Swali lingine? Swali lingine? Swali lingine?
Kwa niaba ya wachezaji, kwa wana Singida na Watanzania kwa ujumla.
Kila kilichotokea katika ngao ya jamii tayari kimeshapita, tumeshasahau. Sasa hivi tunakwenda kwenye mashindano makubwa, tunajiandaa kikubwa zaidi. Kwa hiyo hata mashabiki zetu wanaamini kabisa kwamba tulichokifanya katika ngao ya jamii wamekukubali, wamekipokea. Kwa hiyo bado wako pamoja na sisi, wanatuombea Mungu katika mashindano yetu tunayokwenda kucheza.